Kama Yanga watashindwa kuchukua ubingwa msimu huu, lawama ziende kwa GSM kama alivyokuwa amesema Engineer Hersi.
Huwezi kumpa lawama GSM bwana. Bali GSM yeye aliongea moja ya utashi wa football. Lazima kwenye football wape watu matumaini. Huwezi kusema kwamba msimu tutakwenda kinyonge, hapana. Yanga ilikuwa, narudia tena, Yanga ilikuwa dhaifu hali misimu mitatu. Ilikuwa tough land time, haieleweki. Si wa sembleni.
Lakini sijakosea, ngoja kwanza Maalim Msikisi.
Narudia tena, si wa
Sijakosea, haya maneno sio ya kwangu mimi.
ndio nasemaje? Nisikize vizuri, usiwe na haraka. Yanga ilikuwa dhaifu hali.
Sio maneno yangu haya, ukumbuke.
Ndio narudia tena kwenye pointi yako ulizungumza kuhusu GSM.
Yanga alikuwa taabani.
Walikuwa taabani, dhaifu hali, misimu mitatu. Shema mzuri, haieleweki Yanga yuko vipi? Si wa sembeni, si wa chumbani.
Wewe.
Hii haieleweki. GSM amekuja, amechukua timu, akasimamia usajili msimu huu. Lazima ape watu matumaini. Aondoe kwenye hofu, aweke kwenye matumaini ambayo ni makubwa. Huyo sasa wakati mwingine kuna mchambuzi mmoja anaitwa George Ambangile.
Ndio.
Huyu mchambuzi yupo Wasafi.
Ndio.
Alishakuambia vijana anapotabiri pale utabiri wake kwamba akili zangu changanya na za kwako.
Alisema huyo mchambuzi. Mimi nitamtafuta, yuko wapi umesema?
Yupo Wasafi mchambuzi.
George Ambangile huyo.
George Ambangile.
Bwana utanipa namba yake mimi nimpigie huko kwa Wasafi huko.
Yaani kwamba akili
Nimsikie.
zangu changanya na za kwako.
Ndio. Ndio.
Sisi tuna kasumba moja, mashabiki wa mpira wa Tanzania. Ulaya tunakuwa tunaangalia mpira kwa akili sana. Tukirudi nyumbani tu tunakosa zile akili. Yaani Ulaya mtu ile
Yaani akili nyumbani zinapoa.
zinapotea kabisa, yani tunakuwa tuna mambo ambayo tofauti, lakini Ulaya unakuta mshabiki yule wengine wa Yanga au wa Simba akakuchambulia, akakwambia Sosha apewe muda, akatoa mpaka fact. Na Sosha nyingine msimu wa tatu yeye ndo wana.
Sosha apewe muda.
Lakini akija sasa kwa huku nyumbani, sikia mwalimu ana mechi mbili tunaambia huyu mwalimu hatufai. Sosha msimu mitatu apewe muda.
Huku
Huku vipi mechi mbili hafai?
Makocha si hao hao.
Usiona vizuri?
ndio maana Wakube hapa amesema mpira sio kama mchuzi kwamba unautia chumvi
Ila
Chumvi tu.
unakolea hapo hapo.
hapo hapo haiwezekani. Ila kingine pia ni mshauri, ni washauri Yanga. Walikuwa sasa hivi pale Yanga kwamba kuna watu sio watu wazuri kwenye usajili, wasiwasikilize hapo kwenye mpira. Wajua urafiki na kazi vitu tofauti.
Yeah.
Sasa Yanga mimi nakupa hivi vitu vya ndani. Viongozi wa Yanga wanaruhusu marafiki ambao